Kumbuka kufollow, kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Come TV Tanzania. Karibu tuongee. Naam mtaalam, pengine tujue nadharia zilizopo juu ya maana halisi ya familia.
Okay. Asante. Zipo nadharia tofauti tofauti ambazo pengine zinafafanua juu ya familia kiujumla. Tuna nadharia kama tunaitwa conflict theory ya mwanafalsafa anaitwa Karl Marx. Yani conflict ni migongano. Hakuna jamii yoyote ambayo itaweza kuendelea kama hakuna, yani migongano lazima itokee tu katika jamii. It's always. Sasa moja ya changamoto ambayo inatokana kwenye familia ni nini? Ni migongano. Leo hii mtazungumza sio baba akampiga mtoto, baba akapiga na mama, sijui kafanya nini. Kwa hiyo conflict theory imezungumzia hivyo vitu, lakini kuna kitu ambacho kinaitwa structure functionalism theory ambao sasa familia unajua ni taasisi kubwa. Kwa kama taasisi kubwa ambayo inahusisha vitu tofauti tofauti, inahusisha vitu vya malezi, inahusisha vitu tawi la ulinzi, inahusisha tawi la usalama. Kwa hiyo nadharia ya structure functionalism imezungumzia familia kama taasisi ambayo sasa ndani yake ina vitu kadha wa kadha ambavyo ndio kama hivyo ambavyo nimevizungumzia katika masuala ya malezi lakini ipo katika suala la bondi ambayo sasa tunazungumzia masuala ya biological ties. Lakini pia vile vile tunayo nadharia attachment theory, nimekuwa nikiizungumzia mara kwa mara katika familia, hasa ambayo inahusisha baba, mama na watoto. Mtoto anahitaji nini? Anahitaji upendo. Mtoto anahitaji nini? Anahitaji ukaribu. Mtoto anahitaji mahusiano yaliyokuwa bora kati yake yeye na wazazi, na ndio maana tumekuwa tukisisitiza sana kama mzazi, kabla hata mjaanza kumtafuta yule mtoto, kwa kuna vitu vya kiroho pale mtafanya kama kuomba, unataka mtoto wako aweje. Mmeshashiriki lile tendo, Mungu amewabariki, mmeenda kupima mtoto imesadikika kwamba labda mke wako ni mjamzito. Anza kunena maneno yaliyokuwa bora kwa yule mtoto, msemee maneno mazuri, mtabilie maneno mazuri. Yaani mtoto mzuri unamtengeneza vile unavyotaka wewe, mahusiano mazuri. Anapozaliwa yule mtoto, usimwache yule mtoto awe peke yake kwa mama. Basi wa baba wanasema tu hiyo masuala ya malezi ni kazi ya no, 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 usiache. Sawa. Kwa hiyo unapotengeneza vile, unatengeneza relationship nzuri, unatengeneza bond nzuri, attachment nzuri ambayo sasa itamsaidia yule mtoto kukua katika misingi ambayo nzuri, na ndio maana tukaiweka hiyo nadharia ya attachment theory. Kwa tumezungumzia attachment theory, tumezungumzia structure functionalism, tumezungumzia conflict theory, lakini tunazo nadharia nyingine hata kama symbolic. Kwa kuna vitu kama hivyo ambavyo vyote vinaizungumzia dhana ya familia.
Hii mwanamke, haki za wanawake na nini, mambo kama hayo. Huoni kama yanahatarisha kitu fulani kwenye kupata familia iliyo bora?
Sasa hapo ungeweza kufafanua labda sera za wanawake kama zipi au haki za wanawake labda ambazo pengine labda huwa zinawabana wanawake au zinawatweza au zinawapa nili, nitaka nifahamu hapo, labda uweze kufafanua ili
Sasa lengo langu nilikuwa nataka hapo hapo kwamba nitataka uongee mwenyewe alafu mimi ndo nikueleweshe hapo. Kuza mwanamke anapewa kipaumbele kwenye mambo mengi. Huoni kwamba inashusha nguvu na ustawi wa mwanaume katika jamii? Kitu ambacho tunaona kwenye familia sasa hivi, mwanaume anakosa nguvu kabisa. Ule uume wa mwanaume unapotea. Na hatimaye tunaona sasa hivi na watu wameanza kupiga kelele, dunia imeanza kupiga kelele, ndoa za jinsia moja, wanaume wanakuwa mashoga.
Hakuna kamchango
Ya, ni kweli nikiri kwamba kuna sort of point ambayo imeleta mkanganyiko sana, kwa sababu toka enzi za wakoloni, hapa nitazungumzia pre-colonial stage, afu colonial hii yenyewe present, lakini na post colonial stage. Umeona, kabla ya ukoloni, kipindi cha ukoloni na baada ya ukoloni. Hii mifumo ipo ilitengenezwa ambayo ilikuwa kandamizi sana pengine kwa mwanamke. Kwa hiyo hapa baada ya kupata uhuru tuliachana na ile mifumo ambayo ni dhaifu na ni mibaya ambayo ilikuwa inakandamiza pengine haki za mwanamke, lakini tukajisahau sana kwa kuwa tukihisi kwamba labda pengine mmoja ya mfumo ambao ulitumika uliwakandamiza sana wanawake. Sasa tukaenda nao kwa muda mrefu, tukamsahau mtoto wa kiume. Sasa baada ya kumsahau mtoto wa kiume ikatuletea madhara na madhira tofauti tofauti, kama ndo hayo. Kwa hiyo mwanaume akajihisi kama
hivi. Wataalam wanaounda hizi sera huwa hawaoni mbele. Yani unapokuwa unatengeneza kitu hauoni ethics zake zimekaaje. Yani
okay, ngoja hili labda niliweke sawa. Hakuna sera per se ambayo inamtweza au inambeba mwanamke na kumtweza mwanaume. Hapana, isipokuwa tunazo sheria pengine ambazo zinakuwa zimebezi sana katika jenda moja au jinsia moja ambayo ni kusaidia. Ndio maana utakuta kuna siku ya wanawake, kuna hiki cha wanawake, mwanamke ana privilege hii, zimetungwa sheria. Unakuta kama hapa katika upande wa serikali unakuta tuna viti maalum ambavyo ni kwa ajili ya wanawake peke yao. Hakuna mtu ambaye amewahi kuuliza kwamba kwa nini viti maalum na wanaume wasiwepo? Umeshanielewa? Hatu hajasema. Kwa hiyo hatuna sera ya mwanamke, lakini zipo sheria ambazo sasa zimebezi sana katika upande huo, na nitaendelea pale nilipokuwa nimeishia niliposema nikiri kwamba tulimsahau mtoto wa kiume, na ndio maana hao matatizo yanajitokeza. Sasa saa hizi mtoto wa kiume anaishi
serikali ndo imemsahau au jamii ndo imesahau? Yani nataka kuelewa kitu hapa yani, yeah.
okay.
Kwa sababu
Hili ni la jamii nzima, kwa sababu kwa nini ule msemo ulikuja kwamba ukimuelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima? Ni kwa sababu mwanamke alisahaulika kipindi cha nyuma, alinyimwa nafasi za uongozi, kusoma masomo ya sayansi, alijitenga, na hiyo watu wametembea nayo, na saizi imebakia kama mila na desturi, ambapo tamaduni nyingi za au sehemu nyingi hasa kaskazini, hata napoenda kutoa elimu nadhani mnaona, unakuta wanawake wamejitenga, wanaume wamekaa huko, ni tamaduni zao wenyewe wamekaa hivyo. Kwa hiyo narudi pale kwenye swali lako, unasema wanapoteza wanaume wao, yani manhood ile inapotea. Kumbuka sisi tumejengwa katika patriotic society kwamba mwanaume anatawala, mwanaume anaongoza. Kwa hiyo hicho kitu ambacho ndo kimeingia na kilileta ukiritimba mkubwa. Ukipima feminist theory, masuala ya feminism hao ambao wanaamini kwamba wanawake wananyanyaswa, wanatesa, wanastahili kuwepo pale. Ni nadharia ndefu sana, nilichambua hapa.
Maana sisi ndo tuliipokea kutoka mahali au sisi ndo tulianzisha katika jamii zetu?
Yani sisi hatujaanzisha, sisi ni mfumo ambao ulikuwepo toka enzi za ukoloni.
Feminism.
Huo mfumo ulikuwepo no. Feministi ilikuja sasa baada ya sisi kuondokana na masuala ya ukoloni. Sisi tuliiadapt hiyo. Kumbuka Marekani, kumbuka wenzetu Marekani, wakina Clara Zetkin hao, wanaharakati wengi sana ambao walianza kunyanyaswa hasa kiwandani, wanawake walikuwa wanafanya kazi kiwandani.
Kutoka wapi?
Huyu ni mwanasosiolojia huyo.
Aliona mateso na manyanyaso, kwa hiyo alianza kusimama kwa ajili ya wanawake, ndipo ile siku ya wanawake ikaanzishwa. Sasa the adaptation ya feminist theory au feminism ilianzia kule, ambayo yenyewe imerely katika kumtetea mwanamke, katika kuweka haki zake na misingi yake na kupinga kabisa masuala ya patriarchic society, na wao wakiamini kwamba mwanamke anaweza akafanya kazi vile vile ambazo anazifanya nani?
Tulipokea
Mwanaume. Kwa hiyo feminist theory wamesimamia hapo, na ndio maana haipewi kipaumbele sana, kwa sababu mfumo dume, patriarchic society au patriarchic system ndo imetake over mpaka saizi, kwa sababu na yenyewe imeingia mpaka katika masuala ya dini, imeingia hapo. Utafungua vitabu vya dini utasikia mwanaume ni kichwa, baba tabaki
Sasa mtaalam, sasa hapo tunapata maswali mengi sana, lakini utatusaidia.
Naam, sawa.
Tulipokea hizi theory za watu ambao pengine walikuja nazo. Hatukuwa na utamaduni wetu ambao unamtukuza mwanamke katika namna fulani, kumpa heshima. Yaani iweje tupokee kitu pasipo kukifanyia analysis vizuri, afu baadaye leo kinaleta shida. Kumbuka kufollow, kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Come TV Tanzania. Karibu tuongee.